Naibu Rais Kithure Kindiki amesema kuwa serikali jumuishi inajitahidi kuhakikisha wagombea wao wanaibuka washindi katika chaguzi ndogo zijazo.
Akizungumza katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, naibu rais alisema kwamba mrengo wa Kenya Kwanza na chama cha Orange Democratic Movement wamekubaliana kushirikiana kuwaunga mkono wawaniaji wao, na akatoa wito kwa wapiga kura kujitokeza kwa wingi kushiriki katika chaguzi ndogo zitakazoandaliwa mwezi ujao.
Kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki kimepeleka mpango wa serikali wa kuwapa Wakenya uwezo wa kiuchumi katika kaunti ya Homa Bay. Naibu rais alichukua fursa hiyo kusisitiza kujitolea kwao kuhakikisha serikali jumuishi, yaani broad-based, inashinda viti vyote kwenye chaguzi ndogo zijazo. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, alisisitiza kuwa chama hicho kitadumu serikalini kulingana na matakwa ya aliyekuwa kiongozi wa chama hicho hayati Raila Odinga.
He was unequivocal that he left us inside the broad-based government. And therefore, as a party, we will be inside the broad-based government. And we will support the government of Dr. William Samoei Ruto together with yourself, Professor Kithure Kindiki.
Kuna manabii wa uongo wale wa fitina, ati wanafikiria kwa sababu baba ametuacha chama ya ODM itasambaratika. Mimi ningependa kuambia kama vile baba alikuwa anapenda kusema, tunawaambia ng'oo.
Naibu rais alisema serikali inajizatiti kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa upesi katika eneo la Nyanza, akiongeza kuwa kaunti ya Homa Bay tayari imetengewa shilingi bilioni 2 za kufadhili uunganishwaji umeme utakaonufaisha familia 26,000, huku shilingi bilioni 15.8 zikiwa zimetolewa ili kufadhili ujenzi wa masoko ya mazao na samaki, nyumba za gharama nafuu na mabweni katika taasisi za masomo katika kaunti hiyo. Tilio Marco, Darubini Wikendi.